MCL Digital.
Mtazamaji wa MCL Digital, Mwanahamisi Omari maarufu kama GAUCHO ambaye anaichezea club ya Simba alionekana mwiba kwenye mashindano haya na hatimaye baada ya Kenya kukabidhiwa kombe akatangazwa kuwa mchezaji bora wa haya mashindano. Tumezungumza naye na ameonekana kusikitishwa mno na kitendo cha Kilimanjaro Queens kushindwa kutetea ubingwa huu wa mashindano ya CECAFA.
Pole kwa kupoteza, pengine ni kipi ambacho kimefanya mpoteze mchezo huu wa leo wa fainali?
Hapana, labda ni makosa tu, kwa sababu ulikuwa tumewazidi kila idara, na mimi tumekosa nafasi nyingi sana ambazo labda tungezifanyia kazi tungeweza kupata matokeo. Na pia siwezi kuijaji sana kwa sababu katika mpira hicho ni kitu cha kawaida. La unapofanya makosa ndo yanapotokea na mwenzako anakugharimu. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu ulikuwa labda sio wa kwetu sisi. Naamini tutajipanga mwakani tutaweza kuchukua tena.
Umetoa tuzo ya kuwa mfungaji bora wa haya mashindano, mchezaji bora wa haya mashindano, pengine unajisikiaje?
Kwangu najisikia ni hii ni kila mchezaji naamini angeipata angejisikia vizuri, kwa sababu labda ndo kimojawapo cha chachu ambayo mafanikio yako yale yani sijui nizungumziaje, lakini malengo yangu makubwa ilikuwa kuchukua ubingwa kwamba kwa mara ya tatu, yani ndio ilikuwa kwangu mimi, hiyo ilikuwa kubwa labda, lakini imeshindikana. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, labda mwakani tutakuwa mabingwa sisi.
Hii ni tuzo yako ya ngapi?
Kwangu mimi CECAFA ya tatu.
Una kipi cha kuambia Watanzania ambao walikuwa wanawasupport kwenye mchezo huu wa fainali?
Kwanza nawashukuru Watanzania kwa kujitokeza, kwa sababu mashindano yamefanyika kwetu na wamejitokeza kwa wingi sana. Mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza. Pia naamini ilikuwa labda kusudio lao kuchukua ubingwa sisi, lakini naamini haikuwa bahati kwetu sisi. Naamini tutajipanga, watusamehe tena, watusamehe sana. Labda makusudio yetu tulikuwa kuchukua ubingwa, lakini haijawa kwetu, kwa hiyo tumepoteza.
Asante sana.
Subscribe MCL Digital.